Mwenyekiti, nichomekee pia kwamba hata hivi majuzi Mheshimiwa Waziri nadhani anajua, mkuu wa mkoa wa Mara amefunga shule kule Butiama eti kwa kuwa mtoto amebakwa, kwa hiyo shule kwa mwezi mzima, na hivi wazazi wanataka kuandamana. Kwa hiyo nadhani hilo nalo linachangia sana wanasiasa kufanya kazi ambazo sio zao. Mkopo wa elimu ya juu na ruzuku kwa shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyopelekea kupanda kwa gharama za maisha, kiasi cha ruzuku ya shilingi 10,000 na 25,000 haziwezi tena kuwa kukidhi mahitaji kwa kuwa fedha hizi zilikuwa zimetengwa kwa mwaka 2001. Hivyo ni rai ya upinzani, ya kambi ya upinzani kuona kwamba fedha hizo zinaongezwa au kama ni dola iwe dola kwa rate ya sasa hivi ambayo ni shilingi 2300. Kwa hiyo tunashauri kwamba fedha zile capitation fee iwe 25,000 na 50,000 kwa sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu ya juu, kambi rasmi ya upinzani kwa miaka mingi imekuwa ikitaka serikali kutochanganya fedha za mikopo ya elimu ya juu katika fedha za maendeleo. Hii ni kwa sababu fedha hizo huonekana kuwa ni nyingi, lakini kumbe zote zinakwenda kutekeleza mikopo ya elimu ya juu na ile miradi halisi ya maendeleo inakosa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba kwa mwaka huu tu shilingi milioni 427, bilioni 427 sawa na asilimia takriban 45.6 ambayo ni 46 zimekwenda bodi ya mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo linazidi kuwa kubwa kwa kuwa fedha za mikopo ya elimu ya juu zinazidi kuongezeka na kuacha miradi halisi ya maendeleo. Kwa mfano, kwa fedha za mwaka huu bajeti ya nzima ya maendeleo ni shilingi bilioni 863 na kati ya hizo shilingi bilioni 450 ni fedha za mikopo ya elimu ya juu sawa na asilimia 52 ya bajeti ya maendeleo, huku kiasi cha shilingi bilioni 413 sawa na asilimia 48 kikibaki kwa ajili ya utekelezaji wa miradi halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa mkanganyiko huo, kambi rasmi ya upinzani bungeni kama ambavyo kamati imeshauri ilianzishwa fungu maalum kama ambavyo tume ya UNESCO, kwa sababu ukiangalia tume ya UNESCO ina bilioni 2 tu lakini ina fungu lake, wakati ina takriban bilioni 500 lakini haina fungu. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachozungumzia ni kwamba ni kwa sababu gani fedha hizi ziwekwe kwenye maendeleo wakati ni sawa tu na mishahara, ni sababu zile hela ni za chakula, ni za malazi na tuition. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba ni lazima kuwe na fungu lake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo pamoja kwa fedha hizo zinaenda, tumepata pia taarifa kwamba baadhi ya vyuo wanachelewa kuwapa wanafunzi fedha hizo, pamoja na kwamba bodi inapeleka, na matatizo haya yanapelekea wanafunzi kupata kadhia mbalimbali. Lakini vile vile vyuo vingine vimekuwa na masharti mbalimbali ya kuwalipa wanafunzi fedha zao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wizara, tunashauri serikali kupitia hasa vyuo binafsi waangalie ni tatizo liko wapi ili waweze kutatua tatizo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu kwa mtoto wa kike, tunasema kwamba kambi rasmi ya upinzani bungeni imekuwa ikipigia kelele swala la kupanga bajeti kwa kuzingatia masuala ya jinsia, yani gender budgeting, na jitihada hizo ni pamoja na kambi ya upinzani kupeleka hoja binafsi kuhusiana na swala hilo. Pamoja na dhamira hiyo njema ya serikali kutoa VAT kwenye pads, kumekuwa na mwitiko mdogo sana wa utekelezaji wa maagizo haya ya serikali. Bado bei ya taulo za kike imebaki kuwa ya wastani wa shilingi 2000, gharama ambayo imekuwa ni vigumu sana kwa familia maskini kumudu, na hivyo inapelekea watoto wa kike baadhi hasa wanaotoka familia maskini kushindwa kwenda shuleni kwa takriban mwezi mmoja katika miezi 10 ambayo wanakuwa darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kambi ya rasmi ya upinzani kutambua kusudio la serikali kuwapatia wanafunzi wa kike taulo hizo za kujistiri, tunashauri pia na kupendekeza kwamba serikali iwe inatenga bajeti maalum kwa ajili ya kununua taulo hizo na kuzipeleka shuleni moja kwa moja, na bajeti hiyo inaweza kutengwa kwenye ruzuku inayokwenda shuleni, yani katika ile capitation grants, kwa sababu tunatambua kwamba watoto walio ambao ni adolescent girls sio wengi kiasi hicho, na kwa maana hiyo hasa ukizingatia wanaanza shule wakiwa wadogo, kwa hiyo tulidhani ikienda kule itakuwa na maana zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, motisha wa wakaguzi wa elimu unaotolewa kwa ubaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2014 serikali ilitoa waraka wa watumishi wa serikali namba 3 wa mwaka 2014 kuhusu mishahara na posho ya madaraka kwa viongozi wa elimu nchini. Waraka huo ulikuwa ni juu ya uamuzi wa serikali wa kuwaingiza wakaguzi wakuu wa shule na wilaya na kanda katika muundo wa mishahara wa viongozi wa serikali, yani LSSE, na kulipa posho ya madaraka kwa wakuu wa shule za msingi na sekondari, wakaguzi wa elimu wa kata na wakuu wa vyuo vya elimu nchini, na kuwaweka pembeni wakaguzi wakuu wa shule wa wilaya na kanda.
Kwa kutumia uzoefu kidogo tu hivi, kati ya mratibu wa elimu wa kata na mkaguzi wa shule wa wilaya na kanda, ni nani mwenye majukumu makubwa ambaye angestahili kulipwa posho hiyo ya madaraka? Ikiwa hawa wametengwa katika kupewa motisha, kuna hatari kubwa ya kuporomoka kwa ubora wa elimu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kulieleza bunge hili ni lini litawaingiza wakaguzi wakuu wa shule wa wilaya na kanda katika utaratibu wa kulipwa posho ya madaraka, na je, iko tayari kwa sababu wanaamini kabisa kwamba hii wakiwapa madaraka wataongeza ubora katika elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa ugunduzi na ubunifu katika elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo yote ya kisayansi na kiteknolojia ambayo ndiyo msingi wa maendeleo ya kiuchumi katika taifa lolote unategemea sana kiwango cha ugunduzi na ubunifu unaotokana na elimu bora. Mheshimiwa Spika, ugunduzi na ubunifu ni zao la tafiti za kisayansi, tafiti ambazo huleta majibu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Ili tafiti hizo zifanyike, Mheshimiwa Mwenyekiti, rasilimali fedha zinahitajika. Mataifa yaliyoendelea katika nyanja ya sayansi na teknolojia yamewekeza sana katika tafiti. Kwa maneno mengine, ili Tanzania iweze kuwa na wagunduzi na wabunifu wazuri, tunahitaji kama taifa kuwekeza sana katika tafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli huo, serikali ya CCM imekuwa haitengi fedha kwa ajili ya tafiti, jambo ambalo linazidi kudumaza viwango vya ubunifu na ugunduzi na yamkini uchumi wetu umeendelea kushuka. Nathubutu kusema hivyo kwa sababu katika bajeti ya mwaka 2018-19 mradi namba 6345 ambao ni mfuko wa utafiti wa maendeleo ya COSTECH ulitengewa shilingi bilioni 9.8, lakini mpaka naandika hotuba hii fedha hizo hazijatolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mpango wa maendeleo ya taifa ya miaka mitano 2016-17 to 2020-21, serikali ilijiwekea kiwango cha kutenga 1% ya pato ghafi la taifa, yani GDP, kwa ajili ya shughuli za sayansi, teknolojia na ugunduzi. Hata hivyo, serikali haijawahi kutenga kiasi hicho tangu imejiwekea utaratibu huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato ghafi la taifa kwa sasa ni dola za Kimarekani bilioni 52.09 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 119 bilioni 807 milioni bilioni. Hii ina maana kwamba ikiwa serikali ingefuata utaratibu uliojiwekea wa kutenga 1%, ina maana kwamba COSTECH leo ingekuwa inapata trilioni 1.198. Na hii ni kwa sababu COSTECH ndio inasimamia tafiti katika vyuo vyote nchini, na kwa hiyo ilipewa jukumu hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyotengwa kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia NSTEC kwa ajili ya tafiti kwa mwaka huu wa fedha ni shilingi bilioni 7.574 sawa na asilimia 0.00632. Hiki ni kiwango kidogo kuliko viwango vyote toka serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa tafiti katika kukuza na kuendeleza sayansi na teknolojia, kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia Chadema imeeleza bayana katika sera yake ya elimu sura namba 6.1 inayosema kwamba Chadema inaamini kwamba msingi wa ugunduzi na ubunifu katika elimu unajengwa katika tafiti za kisayansi, na kwa hiyo kwa kushirikiana na sekta binafsi, Chadema itawekeza kikamilifu katika elimu ya utafiti kuanzia elimu ya awali ili kumjengea mtoto uwezo wa ubunifu. Elimu ya siasa katika vyuo vya vikuu na katazo la serikali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia management za vyuo vikuu kwa muda mrefu sasa imekuwa ikiwakataza wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa vyuoni. Wanafunzi wengi wamekuwa wahanga wa kufukuzwa vyuoni au kusimamishwa masomo kwa muda, yani suspension, kutokana na kuonekana kuwa wafuasi wa vyama vya siasa na wengine kufukuzwa moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani isingekuwa na tatizo kama katazo hilo la kufanya siasa vyuoni ingekuwa ni kwa wanafunzi wote, lakini imebainika bila kificho kwamba kuna ubaguzi wa kiitikadi kati ya wafuasi wa CCM na wa vyama vya upinzani katika vyuo vya elimu ya juu. Waheshimiwa wabunge wote wa upinzani, taasisi mbalimbali zilizosaidia kutupa data mbalimbali ili kuboresha hotuba yangu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kabisa naomba kuwasilisha na ninashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Susan Lyimo.
Hello, naitwa Maftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.